So my dear, venye mi nasikia watu wakikuongelelea hivyo, hata nisiende mbali sana na hiyo story. Hasa sasa wewe mwenyewe kibinafsi nikuulize, ni ukweli Mwenyezi Mungu alikuumba na viumbe mbili ama ni uongo watu wanakuonea?
It's true.
It's true. Hey, hey, what's up, my people? Once again, this is The Cool Kid. Welcome back to The Cool Kid Show. You have been watching The Cool Kid Show. Welcome back once again. I've been saying this. If you are new on my YouTube channel, make sure you subscribe. After subscribing, you like, comment, then you share. Most importantly, don't forget to turn on the notification bell so that whenever I post any new video, you'll be the first one to be tagged. At least to be notified that I've uploaded a new video you should watch. So leo my people, niko na huu mgeni hapa hivi, ataanza tu na introduction na tuambie brief introduction about her na tuendelee na the main reason why we are here. Hi.
Hi, I'm Crystal.
What's your name? Okay, Crystal. Welcome to my show.
Thank you.
Are you comfortable?
Yeah, I'm comfortable.
Unajisikia aje venye uko kwa show ya The Cool Kid?
Okay, I'm happy. I feel nice.
Okay, so Crystal, why nimeamua kukuita kwa hii show yangu ya leo?
Yes.
Nimekuwa nikitembea mtaani, si tunatoka tu hapa around, na mimi unajua ni mtu mwingine mwenye nikisikia story ya mtu manzee, huwa inanishikaga hadi natamani tu kujua more about is it true? Is it true or it is false about you? So mazee, nimekuwa nikisikia hii story kuwa wewe ni mtu mwenye ambaye Maulana alikuumba na viumbe mbili. To mean wewe ni mtu ambaye uko na kiumbe ya kisichana na kimwanaume, unaona? Lakini sasa nikisikia story yako vibaya. Hadi kuna time nyingine hapo nakumbuka ulikuwa unapita sijui nje ya kwenda hivi. Hiyo time by the hatukuwa tunajuana. Nilikuwa nimeenda kubuy githeri, sitaki nikudanganye. Kuna huyu mama anakaaga hii side ya huku. Alisemaga, sikia. Alisemaga ati cheki cheki yule dem. Ni yule tu, ni yule tu, lakini si unajua alikuwa anaongea hiyo lugha yao ya Kikuyu, mimi pia nasikia Kikuyu kidogo. Ati huyo ndio yule msichana mwenye ambaye ako na viumbe mbili. Ah, sasa mimi pia unajua mimi ni mbea, nikaangalia. Kuangalia nikasema sijui nikufuata ama nifanyaje. Lakini nikaona penye ulikuwa unaishi by the way, sijui sijai kuambia tu. Najua penye unaishi. So my dear, venye mimi nasikia watu wakikuongelelea hivyo, hata nisiende mbali sana na hiyo story. Hasa sasa wewe mwenyewe kibinafsi nikuulize, ni ukweli Mwenyezi Mungu alikuumba na viumbe mbili ama ni uongo watu wanakuonea?
It's true.
It's true. Wow. Congratulations.
No, thank you.
Okay. So Crystal, the first question, how is the society treating you outside there? Juu mimi nilisikia venye walikuwa wanakuongelelea bana, nikashtuka. Sasa wewe mwenyewe umekuwa ukipitia aje? Juu mimi nimekuwa nikisikia tu. Sasa wewe ndo nataka uniambie, how do you experience, una feel aje venye hiyo time yenye wasee wanakutreat hapo? Juu you are somebody who is special, I can say that you are special. Sasa una feel aje venye wanakutreat hivyo?
Okay, first of all, wananitreat vibaya, wananiongelelea kila mtu. Then maneno tu mingi, but kujikubali pia ni kitu inafaa kwa sababu ukishajikubali hata waseme anything, hautawasikiza, utabaki tu juu there's nothing I can change by the way. Niko tu hivi vile Mungu aliniumba. So unaji accept tu, unakaa hivyo.
Okay. That is good. At least you've told me something that mi mwenyewe ya nimekubaliana nayo. Kitu ya kujikubali ni kitu muhimu sana. You accept yourself first. Ndio wanasema jipende kwanza, ndio utapendwa na watu wengine ama utapenda watu wengine. That is amazing. So my dear, I want to ask you this. Eh? Sasa wewe ni mtu mkubwa ambaye unajua kutofautisha baya na zuri. Na unajua ile nyakati ambazo feelings zako zimekupeleka unaona, ah, mimi Crystal sinafaa nitafute mtu ambaye anaweza hata kunikeep company and tackle kidogo nicheke, unaona vitu kaa hizo. Sasa wewe kibinafsi, hebu niambie, hebu nielezee. Have you ever dated before? Na hiyo situation yako?
Yeah, I've dated once. There was this guy who was so in love. Like we dated almost for 3 months. Then okay, like it was not easy because I didn't tell him the truth about myself. Then there's this day we went. He took me for a date. Then I can spoil with almost 50K.
Wow! Hey, na hii Kenya, hii uchumi hii. Yaani msee ameamua kukuspoil na 50K.
So you mean your first lady, the 50,000 was on you only?
Yeah, just me, like I was special to him.
A real gentleman in the house.
Yeah, a gentleman, he spoiled me. Then ikafika 6 and I was drunk. Kuamka nikajipata like niko naked, then hayuko. Kujaribu kumcall, hapick calls, like hata hayuko on. Then like hayuko kwenye tulilala. But the better part is alikuwa asha sort bills zote kwenye tulikula, tukalala, then akaenda. So, okay, I cried, niliregret mbona Mungu aliniumba hivi, but nikajiconsole tu, nilikuwa na pesa kidogo, nikakuja, nikaenda home.
So to mean hiyo inamaanisha huyu mwanaume kwa sababu ambayo ilifanya akakutoroka alishajua siri lako ni gani.
Yeah, alijua like niko na vyumba mbili.
So for that 3 months period haujai have anything to do with him, as in hamjai kaa hivi, hiyo date to first date ndo vitu zilienda hivyo haraka haraka.
Yeah, like hizo siku zingine sikuwa imruhusu anione, like nilikuwa naficha kwa sababu sikuwa ready kumwambia ukweli. Nilikuwa naogopa maybe nikimwambia ukweli ataniacha ama anikatae, like sikuwa nataka kuwa heartbroken.
I'm very sorry, but it happened. Yes, you are heartbroken. Ilishafanyika, si ndio?
Yeah, ilifanyika.
And I want to tell you one thing. It is not your fault. It is not your fault. And don't blame God. God has a reason. Everything that is happening, God has a reason behind it. Usiseme ni shetani. Shetani hakukuumba, ni Mungu ndiye ako na sababu zake kuu. Mbona aliamua kukuacha? But no problem, hakuna shida. So my dear Crystal, hasa acha sasa nikuulize, unajua ni vizuri tunaulizana maswali. Lazima unajua wanawake wote lazima wa experience periods. Kama huoni mbala mwezi basi wewe sio normal. Eh? Nafika unajua every month lazima tutoe sadaka. Sadaka tunatoka sadaka. Sadaka kidogo kidogo.
Lazima tupate wageni.
Lazima tupate wageni. Yenye ina maana kuwa usipoona hilo wewe ni tasa, huwezi zaa. Je, wewe unaonaga hiyo ama we hujaiona anything, wewe unakaga tu hivyo?
Okay, like huwa naumwa na cramps like a normal girl. Watu wengi huwa wananiuliza ka huwa nanyesha.
Na tunavaa pads hadi.
Yeah, I do. Like I'm just normal, but ikifika time ya kuumwa na cramps naumwa sana, like it's so extreme, naumwa, nasikia uchungu sana.
Sasa acha nikuulize hii, wewe mwenyewe kibinafsi, the percentage in you, wewe as Crystal, percentage in you, wewe ni mwanamke full ama mwanaume? Juu sielewi.
As you can see, I'm just a normal girl. Yeah, I have, you know, I have boobs.
Hips ziko. Naweza shake.
No, they can't. I have boobs.
Okay.
Yeah, I'm just a normal girl, but I have
So between the female part and the male part in you, which one is more active than another?
the female part.
Okay.
Yeah.
No problem. That is amazing, my dear. That is quite amazing. I'm very happy for you anyway. Kama umevumilia hiyo kukuwa discriminated in the society until now you are 20, you told me you are 25 years. Ama huko uniambia, by the way, niambie your age.
Yeah, I'm 25. No, I'm not supposed to say my age, but I'm in between 25 and 20.
Okay, no problem, no problem. Sasa tukimalizia malizia, since you had that heartbreak from your guy, wewe mwenyewe uliamua aje? Uliamua kuishi maisha gani? Uliamua unataka njia gani? Njia ya left ama njia ya right?
Okay, since nilijaribu wanaume ikakata ikashindikana, niliamua kujaribu the female. And it's yeah, I tried.
Be serious. What?
You know, watu wanasema si normal, but it's ni normal kwangu. I like ladies, and so far we are good. Yeah.
Sasa kwa hivyo uko na mchumba, uko na ambaye unamuita sweetheart.
Yeah. Yeah, I have one, and we love each other. Actually tumekuja naye hapa leo mumuone mjue niko na mali safi.
Lazima wajue.
Yeah,
Uko soko, umetekwa nyara.
siko soko by the way. Yeah, siko soko.
Oh. Anyway, thank you so much. Acha akuje kwa show. Nataka ni muinvite akuje, at least akuje aseme hi. So unajua lazima akuje aseme hi.
Yeah, just
Sije mtu akamteka huko nyara nafikiria yuko soko, kumbe yuko soko.
Mtu asijaribu, tutapigana.
Hamna shida. Anyways, guys, thank you so much for watching my show. This is The Coolkid. Like, comment, and share, and don't forget to subscribe. Turning on the notification bell is usually very, very important. So guys, next show acha tumlete mchumba, kipenzi cha roho, barafu kwenye show yetu pia kuja tuambie hi. Bye bye, we love you. Don't go away.